Ndugu zangu, sisi wana Kisarawe tumeumbwa kuwa na watu wa amani na upendo. Sawa? Amani yetu ni muhimu sana na umoja na mshirikiano. Tumebarikiwa ardhi yenye rutuba, tumebarikiwa maeneo mengi sana. Hatuna haja wala hatuna lengo la kuona ng'ombe wanakuja kaa kwenye makazi ya wananchi. Ukienda Yombo Rukinga kuna maeneo mengi sana ya ufugaji. Ukienda Mafizi, ukienda Dororo, ukienda Gwata kuna ranchi heka na heka za watu kule. Mwenyekiti wa ufugaji anajua hilo. Mimi binafsi ninashangaa na nasikitika kuona viongozi wanachukua watu wafugaji wanawaleta maeneo ya wakulima. Hatukatai Kisarawe watu kuja wafugaji, lakini unakuja kufuga wapi? Sisi tuna ranchi, watu wanapewa heka na heka na heka nyingine mnauza. Kwa nini msiwauzie wafugaji mpaka muwalete kwenye eneo la wakulima? Watu wanalima, wazee wangu, akina mama, mtu anajichanga, analima mahindi, mihogo yake, analima ufuta. Wewe unaleta ng'ombe dakika 10 analisha fya. Mambo gani hayo? Kwa mamlaka nilionayo kuanzia sasa, mwenyekiti wa kijiji na kusimamisha kazi. Hautakiwi kujihusisha na shughuli zozote za kijiji kuanzia sasa. Pamoja na hayo, polisi na kuelekeza mkamate mwenyekiti wa kijiji, tunaondoka naye, mpeleke kwenye gari pale mpaka tume inayoiunda imalize uchunguzi wa hapa. Nilisema Kisarawe tunaenda mwendo wa sho sho, asiyewajibika tunamwajibisha. Hawa ndio wanaisababisha serikali kutukanwa. Mtendaji wa kijiji unasimamia nafasi iliyopo. Mheshimiwa Dasi, siku ya Alhamisi tunakutana hapa mkutano mwingine tena. Mheshimiwa Rais hataki kuona wananchi wake wananyanyasika, wanaonewa. Hakuna mtu ambaye anajiona yeye ni bora kuliko mwingine. Kisarawe ilikuwa imekuwa kama shamba la bibi. Wananchi wanapigwa, viongozi wapo, mtu anadhulumiwa eneo lake, ananyanyaswa, analishiwa maeneo, bado anapigwa. Hatuwezi tukaendesha kwa mwendo huo. Na mimi nilishasema ukitenda uhalifu tutakuwajibisha. Na nyie viongozi ambao mmeletwa hapa, watendaji wa vijiji na kata, nataka niseme iwe mwanzo na mwisho. Mwananchi anapopiga simu pokea. Mimi napokea simu mpaka saa 8 usiku jamani, si uongo? Mtendaji wa kijiji, mwenyekiti wa kijiji upokei simu. Mwananchi anakuambia ng'ombe wangu wamelishwa, polisi kata yupo. Na nyewe watendaji mmepewa vifaa vyote na Mheshimiwa Rais. Nataka niseme kila mtu atimize wajibu wake. Usipotimiza wajibu wako tunakuchukulia hatua, tunakuondoa kwenye nafasi yako, na hasara iliyoingia kwa wananchi utailipa. Hatutaki uzembe.